Mheshimiwa Hussein Amar.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa kanuni hiyo hiyo ya 76, kutokana na tukio ambalo limetokea asubuhi hii ya leo, nimeona kidogo kama vile kuna tofauti, nataka nipate mwongozo wako. Inapotokea hatari kama hii na alarm kulia, inatuhitaji tuondoke mara moja. Lakini kwa tukio la leo, alamu hiyo imelia, kiti kikachukua kama dakika 2 kutoa maelekezo kwamba tutoke haraka kwenda nje. Je, tuwe tunasubiri mpaka kiti kinatoa taarifa ama alamu ikilia tutoke mara moja nje?
Mwongozo wa Spika. Mwongozo wa Spika.
Mheshimiwa Bunge, huo utakuwa mwongozo wa mwisho. Mheshimiwa Justin Kamonga.
Asante Mheshimiwa, nimesimama kwa kanuni ya 54 ambayo inaweza kuliomba bunge kusitisha shughuli kwa muda kwa ajili ya kujadili jambo maalum. Mheshimiwa Spika, katika mkoa wa Iringa kumejitokeza jambo ambalo limeleta taharuki kubwa na hakuna utulivu. Kuna simba ambao hawajulikani idadi yao ambao wametoroka katika mbuga ya Ruaha. Mwanzoni walikuwa kwenye jimbo la Kalenga, na mimi kwa kuwa ni wa Kilolo nilitulia tu nikajua wataishia hapo. Lakini baadaye kufikia jana nikasikia wameingia Kilolo. Kama hiyo haitoshi, nimesikia asubuhi wako Iringa mjini, tena maeneo ya Gangilonga ambako ni maeneo mashuhuri kabisa. Mheshimiwa Spika, serikali ilichosema tu ni tahadhari kwamba tusitoke nje na kutembea ovyo ovyo, na sisi ni wakulima. Hata chakula cha kutosha tu nyumbani watu weke, unaenda unavuna, unakoboa mahindi, unapika, unakula ugali. Mheshimiwa Spika, nilikuwa naliomba bunge lako kwa sababu hii ni taharuki na watu wa Dar es Salaam wasifikiri wako salama kama mimi nilivyofikiri niko Kilolo niko salama. Hawa simba hatujui watafika wapi. Ningeomba kutoa hoja kwamba bunge lisitishe shughuli kwa muda liweze kujadili jambo hili. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja haijaungwa mkono hata hivyo. Tuketi waheshimiwa. Waheshimiwa wabunge, amesimama Mheshimiwa Condester Sichalwe kwa kutumia kanuni ya 76 akieleza jambo ambalo lilitokea. Yeye kwa maelezo yake amesema tarehe 12 Juni 2023 na kwamba aliulizwa swali hapa linalohusu Wizara ya Maji na akaeleza udharura. Kwanza hilo jambo haliwezi kuombewa mwongozo leo, lakini katika maelezo yake ameeleza kuhusu vifo vya watoto wa shule kwa kukosa maji. Sasa nilikuwa najaribu kutazama hapa, namuona waziri wa nchi ndio yupo, simuoni waziri wa maji wala naibu waziri, siwaoni wote wawili. Sasa waziri wa nchi upo na mheshimiwa mbunge anasema aliuliza swali. Mheshimiwa, swali lako lilikuwa la nyongeza ama swali la msingi?
Swali la nyongeza, Mheshimiwa Spika.
Lilikuwa swali la nyongeza. Lakini hata hivyo, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, naomba ulichukue hili kwa sababu linahusisha vifo vya wanafunzi kwa maelezo aliyoyatoa yeye. Sasa kwamba wanafunzi walikufa kweli ama hawakufa, mimi na wewe hatuwezi kujua, anajua mbunge mwenye jimbo. Maadamu jambo hilo limehusisha vifo vya wanafunzi, ni muhimu Wizara ya Maji ichukue hatua ili hawa wanafunzi tuwaepushe na hayo madhila ambayo upo uwezekano wakayapata hata hawa ambao wapo kama hiyo kadhia itaendelea. Na hili ni kwa sababu serikali tayari imefanya hatua kubwa sana kwenye hili eneo la maji. Ile mitambo iliyonunuliwa ya kuchimba maji imepelekwa kila mkoa. Kwa hiyo kama uwezekano upo, basi hilo eneo lipelekewe hiyo mitambo ikachimbe maji kama yapo, na kama hayapo basi hatua mbalimbali serikali ichukue kuzinusuru hizi shule mbili, watoto waweze kupata huduma. Mwongozo mwingine umeombwa na Mheshimiwa Hussein Amar akieleza kuhusu Kuhusu hili jambo la dharura lililotokea hapa ndani, na swali lake anataka kujua kama inabidi tusubiri baada ya kusikia lile jambo, tusubiri maelekezo ama vipi? Kasema dakika 2, hazikuwa dakika 2 mheshimiwa, ni sekunde kama 30 hivi. Kwa hiyo dakika hazikufika wala hata moja haikufika. Lakini hoja ya msingi ambayo imekufanya usimame nadhani ni ile kwamba maamuzi ya haraka tunaposikia jambo kama hilo. Mheshimiwa Naibu Waziri alikuwa amesimama hapa mbele akizungumza, kwa hivyo ikabidi nimsimamishe ili nijue huo ni mlio wa simu au ni mlio wa kuashiria kwamba kuna jambo la dharura. Kwa hiyo mtagundua nilimwambia Mheshimiwa Naibu Waziri aache kujibu ili niweze kusikia, maana wakati mwingine mnaziacha simu zenu hapa na simu zina milio ya kila aina. Kwa hiyo nilipojiridhisha kwamba ni mlio unaoashiria, waheshimiwa wabunge, mlio huo mnaousikia unaashiria kwamba tunatakiwa tutoke humu ndani. Na sasa wabunge mkaanza kusimama na kwenda, na mimi nikasema sasa naahirisha shughuli za bunge mpaka tutakapotaarifiana. Nadhani katika mazingira haya ni ngumu sana mbunge kuanza kunyanyuka na kukimbia kwa kusikia tu, maana inaweza kuwa ni simu. Kwa hiyo ikiwa tuko katika mazingira kama haya, pengine ni vizuri kusikilizana, na ndio maana huwa tunasisitiza wabunge tuongee kwa sauti ya chini ili tusaidie kusikia na haya mengine. Kwa hiyo niwashukuru kama nilivyowashukuru mwanzo kwamba mmetoka kwa utaratibu wa kutumia milango yote iliyoko hapa bungeni na hatujapata madhara. Kwa hiyo Mheshimiwa Amar, yeyote kwa kweli anayekuwa amesikia na anajua kwamba ni mlio, ana uhakika ni mlio huo, wala hakuna shida, anapaswa yeye kutoka, lakini inabidi uwasaidie na wenzako ili wajue huo hujasikia peke yako. Kwa hivyo unaweza ukakiambia kiti kama chenyewe hakijasikia ili kitoe hiyo taarifa, lakini kimsingi ni kwamba ukishasikia hautakiwi kusubiria maelekezo kama umejiridhisha kwamba ni hali ya hatari. Kwa hiyo kwa mwongozo ni kwamba ukishajua ni jambo la hatari, we shika njia, sio lazima mimi niseme kwanza. Lakini kwa mazingira ya leo ilikuwa lazima tu, kwa sababu kulikuwa na mtu anazungumza hapa, ikawa kidogo ngumu kujua kama ni mlio wa simu ama ni mlio wa vifaa vyetu tulivyoviweka. Mheshimiwa Bunge, amesimama pia Mheshimiwa Justin Lazaro